Twanyamaza mbele zako Jehova, kwa sababu Bwana, hizo ushuhuda zote Bwana, hizo presence zote Bwana, hayo yote, hizo vipindi zote Bwana zimepita Bwana, tumeona mkono wako na nguvu zako Bwana. Hatujui tukuambie nini Jehova, hatujui tuseme nini mbele zako Bwana, ila tukunyamaza na kukimya mbele zako Jehova, kwa ukuu wako na nguvu zako Bwana. Yote yametendeka kwa upendo wako. Maadui wakipenda wasipende, Shetani akipenda asipende. Bwana wa mabwana, umetuonekania Jehova, umetulinda Jehova jile wiki mzima Bwana, tumeona nguvu zako na mkono wako juu yetu Jehova. Bwana, tulikuwa tukuize, lakini Jehova ukatuonekania, ukatutoa Bwana wa mabwana. Hatukupata accident Jehova, tumepatikana, tumeonekana siku ya leo Jehova. Tukushukuru Bwana wa mabwana, sifa na utukufu ni kwako Jehova. Asante Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, tulikuja hapa Jehova tukakulilia Bwana, tumeona mkono wako Jehova, tumeziona nguvu zako Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu Jehova. Mapepo zote Jehova jile umeyaondoa Bwana, kilio umekiondoa Jehova. Tunaimba wimbo wa sifa zako Jehova, tunaimba wimbo wa utukufu wako Bwana. Tumefika wakati mwingine Jehova, ni wakati wa neno lako Mungu wetu. Bwana wa mabwana, ni wakati muhimu Jehova. Bwana wa mabwana, kunao roho huinuka ili huharibu neno lako, kunayo maroho huinuka ili huharibu neno lako, kunayo maroho huinuka ili waharibu neno lako Jehova, ili waharibu madhabahu yako Bwana, ili waharibu watu wako akili Jehova, ili wachanganyikiwe Bwana, ili Bwana wasisikie neno lako. Roho ya kutoka nje tumeikataa, roho ya kutugandamiza, roho ya kutukosesha nguvu, roho ya kutukosesha amani, roho ya kutukosesha furaha, tumeikemea, tunaivuruga Jehova. Tunakuita Adonai Jehova Jire, shuka kalia ulimi wa mtumishi wako Jehova, anaposimama kunena neno lako Jehova Jire. Hakuna kitu chochote kitakachosimama, hakuna chochote kitakachopinga neno lako Jehova. Bwana wa mabwana Adonai, shuka ukainue neno lako Jehova, ukatumie mtumishi wako Jehova, tumie kama chombo chako Bwana. Shetani hana uwezo, mapepo haina uwezo, hakuna nguvu yoyote, hakuna dhabihu yoyote itakayosimama. Mwathani gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ gĩgũthamaka nginya gĩkorwo gĩkĩ Ngai. Mwathani twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya na ũtugi waku Jehova, tha ciaku igĩ igũrũ ritũ kĩgongona kĩa matu-inĩ Mwathani, kiugo gĩkĩ kĩario Jehova, tunajua neno lako Bwana wa mabwana ni neno la ajabu, ni neno linalookoa, ni neno linalobadilisha. Bwana wa mabwana, tumia neno lako kwa hawa watu Jehova. Wengine walikuja na kilio, wengine walikuja na tamanio Jehova. Ninajua Bwana wa mabwana hawatatoka bure. Walioshuhudia Jehova, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Tembea kwa kila mmoja, tembea Jehova, ukaondoe laana zote, ukaondoe magonjwa yote, ukaondoe chochote Bwana kinachowapika Jehova, wasisikie neno lako. Hakuna roho, hakuna roho, hata wapelelezi wote, wapasha wote, tunawakemea, tunawavuruga, tunawachoma, tunawamaliza. Madhabahu zote tunazichoma, tunaziangamiza, tunazimaliza, hazina nguvu. Wewe mchawi, wewe roho mbovu, wewe roho mbaya, wewe toka, hauna mamlaka, hauna nguvu. Bwana shuka, katumia mtumishi wako Jehova kwa neno lako Bwana. Kalia ulimi wako Jehova. Tunajua neno lako ni makali pande zote mbili Jehova, likikuja na likienda hukata Bwana wa mabwana. Na kwa sababu neno lako ni likuu Jehova, wewe ni mfalme wa wafalme Jehova, tumia mtumishi wako Bwana. Wacha neno lako likafanye mambo ya ajabu, wacha likabomoe, wacha likamalize misingi yote ya shetani, wacha likamalize, likabomoe madhabahu zote za kuzimu, likabomoe madhabahu zote ziliwekwa na maguka na mashosho, likabomoe, likabomoe maagano zote, likamalize, likabomoe, likanene, likasimamishe, likanene, likasimamishe, kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana. Tunakuinua leo Jehova. Roho zote yote inayoinukia neno lako, roho yote inayoinuka kinyume na mtumishi, roho yako inayoinuka kinyume na neno lako, tunaikemea, tunaivuruga, haina nguvu wala uwezo katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, shuka, malaika shuka, ukasimame pengo lako, ukatetee watu wako, ukanene na watu wako Jehova. Ndio hizi watu wako Jehova, tunangojea kusikia kutoka kwako, na kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu Bwana, tunangojea kutoka kwako Jehova, utatunenea.
Tutasikia chenye utatuambia, tutatii, tutafanya chenye unatuambia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Zote tuseme amen, amen, amen. Tupigie wadadi makofi.
Nimefika. God bless you. God bless you. Mungu akutende mema. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hiyo wacha wekea Bwana Yesu maua. Nataka tushangilie Bwana Yesu. Amen. Wangapi wamefurahia siku ya leo? Wangapi wanasikia watatoka na baraka zao? Haya, wekea Bwana Yesu maua. Haya, mara ya kwanza, mara ya tatu, mara ya pili na mara ya tatu. Shangilia jina la Bwana. Ruka, ruka, shangilia jina la Jehova. Shangilia mara nyingine tena. Shangilia mara nyingine tena. Katika jina la Yesu. Sasa karibia mwenzako, mkaribishe kwa nyumba ya Bwana na umwambie jitayarishe. Salimia wawili watatu. Anokondo amenya moikaire na utajua mmekaa na nani. Msalimie, muulize jina, mtolee ushuhuda kidogo, kama umeokoka ama ulianguka, mtolee kidogo. Amen. Haleluya. Mwambie na uwe na imani na Mungu. Mwambie na uwe na imani na Mungu. Yeye anataka tu imani yako akutendee kile unavyohitaji katika jina la Yesu. Mungu awabariki, awatende mema katika jina la Yesu. Elekeza mikono yako mbele za Bwana. Nataka tukaabudu kwa wimbo mmoja ili tukaribishe neema ya Bwana na neema ya neno ushuke, tukaweza kusikia neno la Mungu vile Mungu ametuandalia. Amen. Haleluya. Wangapi wako tayari kusikia neno la Bwana? Last niliambia watu, kuna mahali nilihubiri nikaambia watu, kama kuna kipindi unatakiwa kuwa very attentive ni kipindi cha neno. Maana na kipindi cha neno ndio Roho wa Mungu ananena na maisha yako. Amen. Kwa hivyo usikubali karoho ya usingizi. Hebu geukia mwenzako mwambie sitaki stori saa hii. Mwambie sitaki stori saa hii. Saa hii nataka sikie vile Mungu anataka na maisha yangu kupitia neno lake. Amen. Katika jina la Yesu, inua mikono yako sasa mbele za Bwana. Nataka tukaweza kuabudu kidogo ili uwepo wa Bwana ukashuke, malaika wa neno washuke, ili tukaweza kulipokea neno la Mungu jinsi atakavyo yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, ninakupa sifa, ninakuheshimu, maana hakuna kama wewe. Wastahili kuinuliwa Baba na wastahili Baba kuabudiwa, maana wewe ni kimbilio letu na msaada wetu. Umetutendea mambo makuu, umetutendea miujiza ya ajabu. We honor your name, we glorify your holy name, we worship you Jesus. Tunakaribisha nguvu zako sasa, fungua mbingu sasa, ukatushikie Bwana na ukashukisha neema yako Baba, tupokee neno lako Bwana kupitia neema katika jina la Yesu. Bwana ni asante. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, Katika jina la Yesu na nawakaribisha wote katika hii kipindi cha kupokea neno la Mungu, na hili neno Mungu na akaliachilie na liwe la baraka kwetu. Amen. Katika jina la Yesu. Na kama kuna watu wako nje waingie, hata watoto wale wakisikia neno, hata watoto wale wako nje waingizwe ndani. Kwa hivyo asha yule wako nje arudishe watoto ndani, wale wako nje warudi ndani. Hata watoto ni vizuri wawe wakisikia neno, ndio maana wanakujanga tuwalee kupitia neno. Kwa hivyo kama kuna watoto wako nje, wote warudishwe ndani na wawekwe kule nyuma, ili wapate mtu wa kuangalia, wasicheze wakati wa neno. Kama kuna watu wazima wako nje, waingie ndani sasa katika jina la Yesu.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa hewa. Haleluya. God is good and all the time. And that is his nature in Jesus' name. Mungu atende mema. Kwa ajili ya wageni, naitwa Pastor Samuel na ninahubiri habari za Bwana Yesu nikiwa nimeokoka. Amen. Na ninaenda mbinguni kwa imani. Wangapi hawananga mashaka na mbinguni? Wangapi hawananga mashaka? Wewe unajua wewe ni wa mbinguni, inua mkono juu. Unajua kuna watu wanakuanga na mashaka. Uliza mwenzako, mashaka ni ya nini? Ama kuna mambo unafanyaga kama umejificha usiku. Amen. Kuna watu wako hivyo, kuna watu wanakuwa na mashaka, hawajijui kama ni wa mbinguni ama ni wapi. Usiwe na mashaka na Mungu. Kama uliokoka, simama vizuri, wewe umehesabiwa kwa ufalme. Amen. Katika jina la Yesu. Aguza mwenzako, mwambie umehesabiwa katika ufalme. Aliyekuchomoa kwa mikono ya shetani, mwambie ni mwaminifu na hata kubali upotelee. Umehesabiwa, mwambie umehesabiwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tuingie kwa neno la Mungu dakika ya sasa, na Mungu abariki kiongozi, Mungu akutende mema na kupatie kibali. Umejaribu, ikiwa siku ya kwanza kuongoza ibada Sunday, umejaribu sana. Mungu akubariki. Hata waimbaji, no ni mwagosha. Mungu waso dereko. Mungu abariki sana. Leo mumegosha kabisa. Ambia mwenzako leo umesifu. Hiyo siku ndio kufungua mbingu. Kuna watu wamepona, kuna watu wamefunguliwa, kuna watu mambo imebadilika, kuna watu wamesikia wako na imani kwa mioyo yao. Ulikuja imani, imani imeenda, moyo umeinama. Amen. But baada ya kibosho lazima usikie umekuwa mpya. Amen. Maana hiyo ndio chakula ya Mungu. Akifurahia hawezi kubali vile ulikuja kwa kanisa utoke. Amen. Kwa hivyo Mungu apokee sifa zote kwa ajili ya hiyo sifa, na Mungu azidi kutenda mema katika jina la Yesu. Hata kwaya zote Mungu abariki. Leo kumekuwa excellent. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kwaya zote, kila kitu, Sunday school zote, jambo lote, hata wale umeshuhudia, Mungu abariki.
Amen.
Tumetii, tumeshuhudia to the point. Watu waliniambia watu Wednesday, tunapoteza muda mingi kwa story hazina maana.
Ndio.
Watu ngoja kile Mungu ametenda, hawataki pikipiki ikaanguka tena tukaitisha ingine, hiyo itusaidie.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata maono niliambia watu usiku unashuhudia maono hapa. Maono ni yako, ni Mungu alimpatia maono.
Ndio.
Sasa maono mimi siipendagi kwa kanisa.
Aha.
Amen.
Amen.
Hebu geukia mwenzako mwambie maono ni yako, sio unaniletea.
Maono ni yako, usikuwa unaletea mchungaji.
Amen.
Amen.
Unajua maono zingine ni za kutisha watu na kumaliza kanisa.
Ndio.
Mũndũ igenga ndĩronire nyoka yumĩte nja yoka ĩcemete gacũna pasta handũ he mũrũme.
Aha.
No ũngĩrũgama kanitha ĩyo. Ndũmĩrũge nyoka nĩ ĩroka gũcũna pasta.
Aha.
Ambia mwenzako maono ni yako.
Maono ni yako.
Usirudi kuniletea maono. Mwambie hivyo.
Maono ni yako.
Amen.
Amen.
Na wale watu wa kuleta maono, hakuna maono analetaga mzuri.
Aha.
Yote ni ya vitisho, ni makiada.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hakuna siku atakwambia nilikuwa na gari mpya.
Ah, ndio.
Gũtirĩ. Amen.
Amen.
Nĩekũrendera kũnena na ngari KDD.
Aha.
Rĩu ũkarigwo wewe wa mwena ũrĩkũ.
Niguo.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Nataka tuingie kwa neno la Mungu kwa sababu masaa imeenda sana, ndio tukaweza kulipokea neno la Mungu. Nataka tusome vitabu kama tatu, Mungu akituwezesha. Kwa hivyo nataka tuanzie na kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni Exodus. Sorry, Genesis. Sorry.
Genesis kana Kĩambĩrĩria na namba cia magũrũ-inĩ nĩ arĩkũ matũraga marora namba cia magũrũ-inĩ? 15 Mwanzo 15, soma moja, soma nitakuelekeza. Halafu tutaenda Isaia 6, tena tutaenda tu tena turudi Mwanzo 37. Kwa hivyo tutachanganya hizo vitabu kulingana na ile ujumbe Mungu amenipatia. Kwa hivyo tutaanzia na hiyo Mwanzo 15, Genesis 15 kana Kĩambĩrĩria ĩmwe, thoma. Soma sasa.
Amen. Mwanzo mlango wa 15 mstari wake wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Abrahamu katika maono. Abrahamu, usiogope, mimi ni ngao yako, tuzo lako litakuwa kubwa. Lakini Abrahamu akasema, E Mwenyezi Mungu, utanipa nini hali naendelea kuishi bila mtoto?
Hebu rudia tena, nataka tushike hapo vizuri. Rudia tena na mmereduce hii yangu ili kutaki rudi chini. Nataka ushike hapo vizuri, kuna ujumbe iko hapo. Ehe.
Verse 2. Lakini Abrahamu akasema, E Mwenyezi Mungu, utanipa nini hali naendelea kuishi bila mtoto?
Ehe. Ehe.
Na mrithi wangu Eliezeri wa Damasko? Tazama, hujanijalia mtoto, mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye atakayekuwa mrithi wangu. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia, huyo hatakuwa mrithi wako, mwanao halisi ndiye atakayekuwa mrithi wako.
Mwana halisi ndiye atakuwa mrithi wako.
Ndio.
Haya, twende 12.
Verse 12.
Verse 12.
Jua lilipokuwa likitua, Abrahamu alishikwa na usingizi mzito, hofu na giza nene vikamfunika. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba wazao wako watakaa kama wageni katika nchi siyo yao, watakuwa watumwa na watateswa kwa muda wa miaka 400.
Ehe.
Hata hivyo nitaliadhibu taifa watakalolitumikia, na hatimaye watatoka wakiwa na mali nyingi.
Achia hapo, ende Isaia 6. Isaia 6.
Amen. Isaia mlango wa 6 mstari wa kwanza. Mnamo mwaka aliyofariki mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu cha fahari. Pindo la vazi lake lilienea hekaluni mote, na juu yake walikuwa wamekaa malaika, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Haya, wachia hapo. Ujumbe wangu ilikuwa hapo kwanza. The year that King Uzziah died, I saw the Lord seated in his throne and lifted up.
Ndio. Amen. Amen.
His garment fills the earth.
Amen.
Hauko. Haya, twende sasa 37. Mwanzo. Turudi Mwanzo, turudi nyuma. Mwanzo 37. Mwanzo 37, tusome 12. Anza 12, nitakuwa direct.
Amen. Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 12. Siku moja ndugu zake Yosefu walikwenda kuchunga wanyama wa baba yao karibu na Shekemu. Basi Israeli akamwambia Yosefu, unajua ndugu zako wanachunga wanyama kule Shekemu, kwa hiyo nataka nikutume kwao. Yosefu akajibu, niko tayari.
And 18.
18. Ndugu zake walipomwona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua. Waliambiana, tazameni, yule mwota ndoto anakuja. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo.
Twende 25.
25. Walipoketi kula, wakaona msafara wa Ishmaeli wakisafiri kutoka Gileadi kwenda Misri. Ngamia wao walikuwa wamebeba ubani, zeri na manemane.
Haya, enda Mwanzo 45. Chapter 45.
Mwanzo 45 mstari wa kwanza. Hapo Yosefu akashindwa kujizuia mbele ya wote walioandamana naye, akawaamuru watoke nje. Hivyo Yosefu alikuwa peke yake alipojitambulisha kwa ndugu zake, lakini alilia kwa sauti kubwa hata Wamisri wakamsikia. Hali kadhalika na watu wa jamaa ya Farao nao wakamsikia. Yosefu akawaambia ndugu zake, mimi ni Yosefu. Je, baba yangu angali hai?
Fikisha hapo.
Amen.
Tutaendelea mbele kulingana na vile Mungu atatuwezesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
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 Na ujumbe wangu wa siku ya leo nitaongea na Kizungu kwanza.
Ndio.
My message of today is about your breaking point is your breakthrough.
Yes. Amen.
Geukia mwenzako mwambie na Kizungu, your breaking point is your breakthrough.
Your breaking is your breakthrough.
Nataka niongee na Kiswahili niseme, mwisho wako utakuwa mwanzo wako.
Ndio. Amen.
Mwisho wako Mungu atausababisha uwe mwanzo wako.
Amen.
Ndĩrenda njarie na Gĩkũyũ ngwĩre atĩrĩrĩ, haleluya, mwisho waku ũrĩkorwo wĩ mwambĩrĩrio waku.
Hey. Amen. Amen.
Haleluya, hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega.
Amen. Amen.
Niwekee tita kidogo. Ageukie mwenzako mwambie mwisho waku nĩguo gũkorwo wĩ mwambĩrĩrio waku.
Mwisho waku nĩguo ũgũkorwo mwambĩrĩrio waku.
Mwambie mwisho wako utakuwa mwanzo wako.
Mwisho wako utakuwa mwanzo wako.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi umepitia mpaka imekupeleka kwa kona.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mpaka umeona kuisha kwako, mpaka umefika mahali umeona mwisho wako.
Ndio. Ndio.
Lakini leo nimekuja kukutia nguvu na nikuambie kwamba siku ya leo utajitia nguvu, kwa sababu hai mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Ulianza mwanzo mbaya, lakini tena atasababisha umalizie vizuri.
Ndio. Ndio.
Ulianza mwanzo bila ndoa na kilio, lakini Mungu atasababisha umalizie na ndoa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Hello.
Alafu ananielewa?
Ndio.
Inasema umeanza vibaya, lakini Jehova atasababisha uanze vizuri.
Yes. Ndio.
Unataka kukutangazia, alikuweko mtoto mmoja alikuwa Abrahamu, na alikuwa rafiki wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanzo wake ulikuwa mbaya, mwanzo wake ulikuwa wa kilio, hata akafika mwisho vile umefika mwisho, lakini Mungu akamtia nguvu na kumwambia Abrahamu, wacha kuangalia vile ulivyo, wacha kuangalia mwisho wako Abrahamu, maana ninaleta mwanzo mpya kwako.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Abrahamu, your breaking point will be your breakthrough.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaangalia una mtoto, lakini mwisho wako utakuwa baba ya mataifa.
Ndio. Ndio.
Natangazia maisha yako siku ya leo, wewe unapewa leo, mwisho wako utapeana.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Nakuja kuambia leo, usidharau mwanzo wako, usidharau mwisho wako, maana kuna kitu Mungu anatenda, kuna jambo Mungu anatenda, hautabaki vile ulivyo.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Ndio.
Neno linasema Mungu akamwambia Abrahamu, hautaishi na hiyo maisha, hauyo mwisho umefika, ninakuja kubadilisha mambo, hautakaa vile ulivyo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Akamwambia toka nje, sikukuita ukae kwa hiyo hema.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia tazama mbingu, akamwambia tazama mahali macho yako itafika, hivyo ndio watoto wako watakuwa, nyota za mbinguni zitakuwa, watoto wako watakuwa zaidi ya nyota za mbinguni.
Ndio. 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 Ndio.
Akamwambia kwa utajiri na kupea, sio hii unaona.
Ndio. Yes.
Akamwambia as long as you can see, I will give it to you.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Neno linasema Mungu akamtia nguvu.
Aha.
Leo nimekuja kukutia nguvu.
Hey.
Wewe umefika kwa kona, unaona kama ulisahaulika.
Ndio. Hey.
God is doing something.
Ndio.
Mungu hajakusahau.
Yes.
Kuna kitu Mungu anatenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Misera umeng'ang'ana naye, imefika kwa kona.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Madeni imekupembeza, imekufikisha kwa kona, lakini sikia hii, hautaishi vile ulivyo.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna jambo Mungu anatenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwisho wako Mungu Kabisa uwe mwanzo wako. Hata akamwambia wale watu ninakwambia, ndio ujue ni mimi ninaongea, hata watakuja washikwe mateka, watawekwa na mtu mbaya, watateswa miaka 400, miaka 400, lakini nitakuja kuwarudisha kwa mikono yako tena, na ninawatuma ende wakafanikiwe. Akamwambia acha kuangalia leo uso mwenzako, mwambie angalia, usiangalie situation yako, mwambie usiangalie situation yako.
Usiangalie situation yako. Usiangalie situation yako.
Kuna kitu Mungu anaenda kutenda.
Kuna kitu Mungu
Mwisho wako Mungu atabadilisha uwe mwanzo. Haleluya. Wewe uliolewa, unalia kwa ajili ya mtoto, umeona mwisho wako. Kama utaishi hivyo, kama utakufa bila mtoto, nimekuja kuambia kuna jambo Mungu anatenda, anaenda kubadilisha mambo, na wewe unajiona kuisha, wewe unaona utakufa bila mtoto, wewe unaangalia leta, na ninatabiria maisha yako leo kama vile Mungu alitabiria maisha ya Abrahamu, akamwambia Abrahamu, usiangalie saa hii, kuna jambo nitatenda, hii kilio unalia nitakiondoa, na mwanzo mwisho wako nitafanya uwe mwanzo wako, na heri mwisho kuliko mwanzo. Tulianza vibaya, lakini tunamalizia vizuri. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu. Mimi ni mchungaji uko hapa, umekaa kung'ang'ana na mambo ya uchungaji, hata unaona umefika mwisho, unaenda nikuachilie, wachana na mambo ya uchungaji, na kama kweli Mungu, jitie nguvu leo, hii mwisho yako inabadilishwa, mwisho wako utakuwa mwema. Haleluya. Mwisho wako Mungu atasababisha utakuwa mwema. Haleluya, haleluya, haleluya. Na neno linasema hapo tumesoma Amosi 15, Mungu akamwambia Abrahamu, lakini wale waliofanya wewe uliye nitawaadhibu. Haleluya. Tena tukaingia Isaya 6 ikasema naye Isaia alikuwa nabii, alikuwa na uwezo na Mungu, lakini alizuiliwa na mfalme Uzia. Mungu akamwambia nitakuondolea hiki kizuizi kinaitwa Uzia ili uone Mungu. Maandiko yanasema after the death of King Uzziah. Haleluya. Isaia akamwona Jehova. Natangaza leo waliofanya mambo yako ifike mwisho, wataishi na kilio. Kuanzia leo Mungu awaondoe, hatutaishi kulilia wachawi wabadilike, kulilia manabii wabadilike, hatutaishi kuwalilia leo. Jehova awaondoe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema zako hapa, mwambie Mungu afanye mambo, Mungu afanye mambo vizuizi. Haleluya, haleluya. Isaya angetumikia Mungu kitambo, maana alizaliwa akiwa nabii, lakini kizuizi kikainuliwa ambacho ni mfalme Uzia. Alipoinuliwa akamzuilia kuona uwepo wa Bwana, kusonga mbele na mambo ya mahubiri, kusonga mbele na mambo ya kiunabii. Jehova alipotazama akakumbuka kilio ya Isaia, akang'oa mfalme Isaya, mfalme Uzia. Anatangaza aliyekuzuilia uishi na kilio ang'olewe leo. Haleluya, haleluya. Aliyeinuka kinyume na wewe amefanya maisha yako ishi kilio. Mungu ameng'oa leo na Uzia wote ageukie mwenzako, mwambie Uzia yote aliyekuzuilia inafanya uishi na maisha mabaya na maisha ya kilio, leo wang'olewe, sema na sosha wang'olewe, nani kwa wang'olewe, nani wang'olewe kuzuilia wang'olewe, wang'olewe, mbele. Haleluya, haleluya. Shangilia Bwana. Nimekuja kuambia ungekuwa umeolewa wakakuzuilia, ndio umefika mwisho, lakini natangaza hata uwa maneno linasema, bibi utaisoma neno huwa linasema Abrahamu alikuwa nabii, lakini kwao kulikuwa kwa wachawi, kuanzia baba yake Nahor, ndugu yake Ur, Ndugu yake wote walikuwa wachawi, walikuwa wanatumia miungu ya Baali. Siku moja Abrahamu mwenyewe akang'oa ile miungu ya Baali na akaitupa Baali. Baada alipoitupa, ndio Mungu akaanza kuongea. Kabisa, anatangaza leo walioinua vita kuzuilia wang'olewe, waondolewe. Jehova alinena ni mwaka wake wa ufufuo, alichokiua huyo shetani alichoua kazi yako lazima tunafufuliwa. Natangaza leo, every evil spirit that is holding your destiny lazima iondoke. Oh, narudia tena, nasema leo, every evil spirit, hata kama ni mtu anashikilia destiny yako, aondolewe. Aliyokamata my destiny aondoke. Haleluya, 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 haleluya. Nimekuja pande nikuambie, walioshikilia your destiny lazima waondoke. Utamwona Jehova. Uzia alipoondolewa, Isaya akamwona Jehova. Leo natangaza kila roho yote, hata kama ni uchawi, territorial demons zilizokukalia zimekurudisha nyuma, zimekurudisha gerezani. Leo iondoke, leo iondoke, leo ing'olewe, leo ing'olewe, leo ing'olewe, leo ing'olewe. Power, authority, sema by power, by authority. Natangaza leo, waliosababisha ufike mwisho, aondoke, aondoke. Haleluya. Kwamba hiyo biashara imekuwa mbali na maisha yako, lakini mapepo na wanadamu na wachawi wakainua na Uzia wakainuka kukuzuilia. Leo natangaza, haleluya, hiyo vita iwarudie leo. Natangaza kila maovu walikuinulia iwarudie leo. Natangaza every evil demons imeshikilia your destiny iondoke. Sema fire, fire, sema iondoke kwa maisha yangu kuanzia leo hatutalia. Wakati mwingine maandiko yanasema Yosefu destiny yake ikashikiliwa na ndugu zake. Haleluya, wakataka kuua destiny yake ya kuwa kiongozi, ya kuwa mfalme. Neno linasema haleluya, ilifika mahali akapelekwa na akashikwa akawekwa jela, lakini wale walijaribu kuua destiny yake, kuua ndoto yake, alifika mwisho na akashindwa. Hii maono ilionyeshwa ikiinamiwa na miganda. Haleluya, iliisha. Haleluya, lakini haleluya, haleluya, break point versus breakthrough. Haleluya, mwisho wa Yosefu ulianza mwanzo mwingine. Haleluya, waliodhania wamekumaliza, wamekuua, wameua ndoa, wameua biashara. Haleluya, nawaambia haleluya, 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 toroke walenge, hatutaendelea tena. Haleluya, mwisho wetu utaanza kuwa mwanzo. Haleluya, shangilia Bwana. Hao walio na imani washangilie Bwana Yesu. Maandiko yanasema wakamshika Yosefu na wakamuuza kwa Wasamaria, na Wasamaria wakampeana kwa Potifa. Potifa naye alipoingia pale, wakakosana na bibi ya Potifa, akawekwa jela. Kuna roho huiba destiny. Ambia mwenzako kule maroho matawalaga makuiya destiny. Kuna maroho utawala kuiba destiny, kupiga destiny, lakini sio Jesus Winner. Nimekuja na neno la moto, nimekuja na neno la moto. Nikwambie siku ya leo, hakuna destiny inaenda. Mungu atafufua hiyo destiny na itaanza kusonga. Haleluya! Usukume moyo, Yesu anaweza. Haleluya, haleluya, haleluya. Yosefu aliona kuisha kwake. Yosefu aliona mwisho wake, maana yeye hakufunzwa.
Jela za kawaida, yeye alifungwa jela ya mfalme, na yeye alikuwa nasikia ukifungwa jela ya mfalme sio rahisi kutoka, lakini kwa sababu Jehova alikuwa pamoja na yeye, haleluya, lazima angechomoka, destiny yake haingefurugwa. Natangaza leo, haleluya, waliofani wamekumaliza. Neno limetuambia Mwanzo 15, Mungu akamwambia Abrahamu, haleluya, nitawaadhibu waliowainukia watoto wako. Wewe hautakufa, aliye mwenzako hautakufa, wewe hutakufa, bali utakufa na miaka mingi. Natangaza waliokuinulia hata yatima, tunageuzie leo, tunageuzie leo, walioinua na mapepo, tuwarudishie, tuwageuzie, tuwageuzie. Vita yote imefanya ifike mwisho, leo ya maroho ya kifo, sema fire, ya maroho ya uchawi, sema fire, ya maroho ya maagano, sema fire, kila roho iondoke. Haleluya. Unasonga mbele, unasonga mbele, unasonga mbele, unasonga mbele, walioua uchungaji wake, tunasonga mbele. Haleluya, haleluya! Walioua destiny yako Mungu ataifufua. Tunasonga mbele. Mungu akamwambia Abrahamu, kila kuanaye kuo Abrahamu akamwambia, Jehova akamwambia, mimi Jehova vita zitakufa bila mtoto na kabla ya Yesu. Mungu akamwambia Abrahamu, usifike mwisho, mwisho na kifo, maana wewe toka nje weakĩmerekia gwetire ũtũre hema-inĩ kuma na nja ikie maitho na igũrũ ũguo watoto ũrona ciana ciaku igakorwo ũguo arĩa moragire destiny ya mwana makũmeheria. Natangaza leo walioua destiny yako Mungu awaondoe. Sema fire, sema fire, sema fire. Leo natangaza nikihubiri chini ya moto, natangaza kila roho iko ndani yako na sio ya Jehova, inaanza kuondoka, inaanza kulia, inaanza kuondoka. Pepo yote iko ndani yako na sio ya Jehova, roho yote iko ndani yako na sio ya Jehova, inaanza kulia, ya moto, fire, fire. Shaka ya masoko. Haleluya. Maandiko yananitia nguvu na kuniambia kwamba waliodhania wamemaliza Yosefu, siku moja Mungu atasababisha waonane. Waliodhania walikumaliza, Mungu asababishe muonane. Waliofunga gari yako, Mungu asababishe muonane. Mwisho wako utakuwa mwanzo wako. Waliokufunga huwezi kutembea na miguu, Mungu afanye muonane ukiendesha gari. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu husababisha mambo. Neno linasema na akatupwa na wakamsahau na wakaambia baba yake, hii ndiyo nguo ambayo ameraruliwa na simba, damu ndiyo hii. Kwa hivyo maachana na yeye, malizana na Yosefu, maana amekufa. Haleluya! Jehova alisikia na kuja kuambia walioungana wakuroge, Jehova alisikia. Walioungana wakumaliza, Jehova alisikia, Jehova alisikia, walienda, yeye aliona. Halo, alipita walipeleka, yeye anajua. Mchanga walipeleka, yeye Wakadhani wamemaliza. Jehova ameniambia nikuambie leo, haleluya, atasababisha mkutane ukiwa na switi yako, ukitembea tena kwa barabara. Atasababisha ile ndoa waliua, wale mkitembea tena, wale mkitembea tena. Natangaza leo, biashara waliua, atasababisha muonane tena ukifanya biashara. Haleluya, haleluya. Breaking point will be your breakthrough. Mwisho wako utakuwa mwanzo wako. Waliofunga hiyo gari yako, Mungu atasababisha muonane na wao tena. Ono maelfu. Haleluya, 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 haleluya. Waliokuangamiza Mungu atasababisha andũ nĩmarĩkirie nawe, makorogire makĩrĩkia nawe, magĩkuoha makĩrĩkia nawe, magakauga atĩrĩ, Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Jesus Winner, Ngai wa Bishop Wale, Ngai wa Pastor Samuel, Ngai wa Neighbor nawe, makĩrĩkia nawe. Haleluya, arĩa marĩkirie nawe magĩtũma mũico waku ũkinye, no Ngai ũyũ arehe mwambĩrĩrio. Haleluya, haleluya, analeta mwanzo mwingine. Haleluya, shangilia Bwana Yesu. Mungu akasababisha kuwe na janga kiangazi.
Ndio.
Nchi ya Kenya ni mzima.
Aha.
Nchi peke yake ndio haikuwa na janga.
Ndio.
Kulikuwa ni mipango ya Jehova akutanisha ndugu zake na ule Yosefu ambaye walimumaliza, wakamaliza ndoto zake, wakamwangamiza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Aha. Ndio.
Jehova akasababisha wakutane tena, hawakuwa wanamjua, ilibidi ajitambulishe.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ megũkuona kuma ũmũthĩ, watu watakuona, wataulizana. Haleluya. Kuna jambo Mungu atafanya, afanye mkutane na waliokuroga, waliokunyang'anya shamba, wakadhani wamemaliza, na wakawaambia mtajenga kwa barabara. Nimekuja kuambia mtakutana tena. Wewe na uoga wako amokea. Oh, shakarabados. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Maũrati mahunjia ndĩrahunjia nĩ ndũmĩrĩri ndĩrakũrehe. Ũmenyite ũmũthĩ sio mahubiri ninahubiri, ninakuletea unabii wa Jehova, nakuletea ujumbe wa Jehova. Waliomalizana na wewe hawatakufa kabla waone kuinuliwa kwako. Ninarudia tena, natangaza kwa anga yako ninapenda by fire by force, ninaashiria neema ya kurudiwa na Leo kuna mambo mawili. Haleluya. Mwambie jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni kurudishiwa. Ni kurudishiwa. Your destiny. Your destiny. Maisha iliibiwa. Maisha iliibiwa. Mwambie ya pili. Ya pili. Waliofanya ufike mwisho. Wanang'olewa leo. Wanang'olewa. Haleluya. Oh, amen. Rudia hapo. Unapenda Biblia Kizungu. Inasema ya kwamba after the death of King Uzziah. Hallelujah. Amen. Mimi Isaiah. I saw the Lord. Amen. Seated in his throne. Amen. Koguo kwĩ marũa matawaraga Ngai-inĩ ya Isaia nĩgetha ndakuone Jehova. No rĩrĩa Uzia eherire, arĩa mohete irathimo Ngai ameherie leo, arĩa manyitĩte destiny yako waondoke. Sema waondoke. Sema waondoke. Sema na power. Sema na imani. Sema leo walioshikilia destiny yako kama Uzia waondoke. Nione baraka zangu. Kwa baraka zangu. Tunatembea, hatutazuilika. We are moving on. Hatutapingwa tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Hebu salimia mwenzako, mwambie kama wewe ndio destiny. Umekamata. Mwambie kama ni wewe umezuia destiny yako. Kama wewe umezuia destiny yako, umekamata destiny yako. Umekamata destiny yako. Yako machafu. Yako machafu. Haleluya. Afyatuke. Amen. Amen. Jesus Winner nimepata watu kusaidiwa. Waanza kusaidiana. Jehova nisikie. Nimetangaza leo. Jesus Winner. Ngai nĩnjũĩ nĩũnjiguaga. Mwakoro